Milika katika uwanja wa Nangwanda sijaona, na huu ni wasaa wa kuwasikia makocha timu zote mbili nini ambacho wamekiona kwa dakika zote 90. Mwalimu, umepoteza mfululizo sasa mechi za away ambazo umecheza ukanda wa kusini huku mwalimu, lakini mbaya zaidi ni kwamba katika michezo minne ambayo umecheza umefunga bao moja tu mwalimu. Nini tathmini yako kwenye mchezo wa hii leo, lakini nini tathmini yako kwa ujumla baada ya matokeo haya ya mechi zote nne hizi?
Kwanza nakubali tumepoteza kwa goli moja, goli ambalo ni la kimchezo. Goli ambalo ni la kimchezo, senta yangu na goalkeeper wamefanya mistake, basi ikapelekea kupatikana kwa goli.
Lakini nini mwalimu ambacho unafikiri pengine kinapaswa kufanyika kwenye timu yako? Manake jahazi inaonekana inazama mwalimu.
Hizi mechi mara nyingi mtu anashinda kwao. Hata kama ukiangalia mechi ambayo sisi tumeshinda nyumbani. Hata hawa tunacheza nao nadhani sijui kama wao walipata point. Sidhani, lakini ndo championship ilivyo. Yaani ukiwa nyumbani lazima utumie nafasi ya nyumbani.
Sawa, mbali na hayo mengine mwalimu, nini ambacho unafikiri kimewakwamisha hii leo mkashindwa kuondoka na walau hata alama moja ama alama tatu?
Hakuna kilichotukwamisha, ni mchezo tu tumepoteza, tunaenda nyumbani kufanya mazoezi, kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yamejitokeza katika hizi mechi mbili. Mechi mbili tumecheza, tumeruhusu goli moja moja. Maana yake kwamba tuko vizuri kwenye kudefense. Ila tu mistake inatokea ya bahati mbaya kwenye mchezo. Huwezi kupita dakika 90 bila kukosea. Kwa wachezaji wangu walikosea, impelekea sisi kuruhusu goli moja.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Haya, hiyo ni kwa upande wa Green Warriors.